Tunataka tufanye namna hivi. Unajua sisi kama Waluhya, iko ndugu zetu wawili wameanza kutuuzia uoga. Huyu ni Musalia Mudavadi anauzia sisi uoga. Alafu kuna mwingine anaitwa Moses Wetangula anataka kuuzia sisi uoga. Na sasa nyinyi wanaume wa Luhya, nyinyi hamuuzi wangu uoga, ndio mnaenda msituni, ndio mnasimama mbele ya watu na kisu inapita mbele ya na ufinyi macho, unasimama hivi na unaweka hivi na kisu inafanya nini? Inapita tena, unafanya hivi tena, wanarudia mara pili. Wasituuzie uoga. Sisi tunajua tumepiga hesabu ya kwamba Ruto akimaliza miaka 10, Musalia Mudavadi atakuwa na miaka 73. Mheshimiwa Moses Wetangula atakuwa na miaka 79. Gachagua akimaliza miaka yake 10, Wetangula atakuwa na miaka 89. Musalia atakuwa na miaka 83. Sasa wasituuzie uoga, sisi tuko nyuma. Kwanza nataka Waluhya kila mtu afanye namna hivi kwanza. Mko tayari? Tunataka kama Waluhya sasa kufanya declaration. Tunataka kufanya declaration Kenya yote ione ya kwamba sisi kama Waluhya tuko na watu wetu wawili. Wa kwanza ni Raila, ameshika mkono wa Wycliffe Ambetsa Oparanya kama kiongozi wa Waluhya. Tuko pamoja mpaka hapo? Nataka kuona kwa mikono. Nani uko nyuma wewe? Kamera shika vizuri, shika vizuri nani. Tuko pamoja, tutasimama na Raila na Ambetsa Oparanya. Wewe wacha kutuambia eti Raila ni mzee. President wa Nigeria ako na miaka ngapi? 83. Raila ni mtoto, hata juzi ndiye amezaliwa. Wewe wacha kutuambia Raila ni mzee. America is a superpower. President anaenda second term na 84 years. Wacha kutuambia uzee ni nini? It's just a number. Raila is strong na tuko nyuma yake na tunampenda na tunamfuata na tuko pamoja. Asante.